Nakusalimu katika jina safi la Yesu Kristo, na ninakutamkia amani ya Bwana na neema ya Bwana ikufunike tu. Ndugu msikilizaji, leo nataka tuzungumze kuhusu habari hii ambayo Mungu alinisemesha na Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana juu ya taifa la Tanzania na kuhusu kanisa pia la Tanzania. Kwa hiyo ni habari ambayo inaenda kwa kanisa la Tanzania lakini pia kwa taifa. Ni ujumbe ambao Mungu anazungumza kuhusu Tanzania, lakini pia ni ujumbe ambao kama unazungumza kuhusu Tanzania pia unazungumza kuhusu maisha yako. Kwa hiyo itakuwa ni ujumbe fulani mtambuka ambao utasaidia maisha ya wengi na kufungua maisha ya wengi, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye huwa hafanyi jambo kabla hajawajulisha watumishi wake. Kwa hiyo Mungu anatamani tu akufundishe mambo kadhaa ambayo yatakusaidia. Lakini kitu ambacho Mungu alinifundisha na ameniambia nikufundishe, nitakiweka namna hii. Nitakiweka namna hii ili kusudi uelewe sawa sawa. Nikiweka kusema kwamba nguvu ya rehema za Mungu katika ustawi wa maisha ya mwanadamu. Rehema za Mungu ni huruma. Tukisema rehema tunamaanisha huruma ya Mungu. Tunaposema nguvu ya rehema za Mungu tunamaanisha nguvu ya huruma za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wakati nipo katika maono, Mungu akanichukua katika maono, nikatazama, nikaona kitu, watu wapo ndani ya jengo, alafu lile jengo wanatembea. Wanapotembea wanamkosa Mungu na wanatubu, wanamkosa Mungu na wanatubu, na wanamkosa Mungu na wanatubu, wanakosea tena wanatubu, wanatenda dhambi wanatubu tena, wanatenda tena wanatubu, na Mungu anawasamehe. Lakini wakati wanaendelea kutembea wakafikia sehemu moja, kwa kuna mstari kama mweusi. Hakuna mstari kama mweusi. Wakati nipo kwenye maono nikamuuliza Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia huu mstari unaitwa mstari wa kikomo cha rehema za Mungu, mstari wa kikomo cha rehema za Mungu. My God. Sasa mtu anaweza kaa pale akajiuliza kuna nini Mungu kuna wakati anakuwa na kikomo cha rehema zake. Nataka nikwambie Mungu ni Mungu wa huruma, lakini pia Mungu ni Mungu wa ghadhabu na hasira. Nataka nikwambie kuna watu ambao Mungu walifikia kikomo cha rehema za Mungu na Mungu hakuwatazama na kuwasamehe. Tumesoma sana na tumejifunza sana kuhusu habari za mtumishi wa Mungu Esau na mtumishi wa Mungu Yakobo. Mtu wa Mungu Yakobo na Esau, hata kama Esau alitubu, maandiko yanasema Esau alikaa zaidi ya miaka 7 akiomba toba, alikaa zaidi ya miaka 7 akitubu na akiomba msamaha wa Mungu. Lakini japo alikaa zaidi ya miaka 7 akitubu, lakini bado dhambi yake ilionekana, uovu wake ilikuwa ni changamoto kwa kufuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu alivuka mstari wa rehema. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 16, Waebrania. Sasa Mungu akaniambia niwaambie Watanzania na niwaambie watu wa Mungu ya kwamba wanatakiwa kurudi kwa Mungu kwa namna ya toba. Lakini nitakwambia pia umuhimu wa toba kwenye ustawi wa maisha ya mtu, kwa sababu tunaamini Mungu. Maandiko yanasema hivi, watakatifu walioko duniani hao ndio wema na ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Na kati ya kitu ambacho ninahubiri kila siku kwenye maisha ya watu, ninahubiri utakatifu. Na nataka nikwambie kwamba mtumishi wa Mungu wa kweli yeyote lazima ahubiri utakatifu, kwa sababu Mungu anataka kukuta kanisa safi na kanisa takatifu. Kwa hiyo mwanadamu akitunza utakatifu, maana yake pia ameamua kufanya maisha yake yawe vizuri. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ibrania, acha nikusomee kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 16, anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Unaona hapa ni Ibrania anakuja kuzungumza Mungu, lakini Esau aliuza urithi wake zamani, karne nyingi, miaka mingi, miaka zaidi ya 2000 imepita. Esau alikuwa amesha uzaliwa, lakini hapa anakuja kwenye Ibrania, Mungu anazungumza kwa kumtumia Paulo, anazungumza na kanisa. Unanielewa sawa sawa? Anazungumza na kanisa. Ina maana na kuna sehemu Biblia inazungumza inasema Esau alienda mbele za Mungu kwa toba zaidi ya miaka 7. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, unavyotenda dhambi na kutubu na kurudia tena na kutubu na kurudia tena na kutubu na kurudia tena. Mungu ameniambia niwaambie watu wawe makini wasije wakafika kikomo cha mstari wa rehema za Mungu. Mungu, hata mwanadamu akifika kwenye kikomo cha mstari wa rehema za Mungu, kweli mwanadamu atasamehewa, lakini kuna kitu kinahitajika, na hichi kitu kinachohitajika ni hichi hapa. Na Mungu pia ameniambia niwaambie hata waombaji wanaoombea taifa la Tanzania kwamba wanapokwenda kuliombea taifa hili waangalie kitu kimoja, wamwambie Mungu alirehemu taifa la Tanzania kwa kiwango kikubwa cha hekima yake. Yaani hapa tumefikia kiwango ambacho Mungu anatakiwa atumie busara kuirehemu Tanzania. Anatakiwa atumie busara kuwasamehe wanaume wa Tanzania, kuwasamehe wanawake wa Tanzania. Na natamani nikwambie kwamba Mungu usikubali kuomba mapigo ya Mungu, kwa sababu Mungu akiamua achilie mapigo, my friend, hata ule ambaye unajiona uko sawa sawa pia yatakupata, kwa sababu Mungu wakati wewe unatazama, Mungu anachukua katika maono, Mungu akanionyesha mkate kwenye shelf ya duka. Shelf ilikuwa ni ya kioo, ni nzuri sana. Alafu hiyo shelf ya kioo kuna mkate mzuri, una brand yake nzuri na mfuko wake ni mzuri. Wakati kwenye maono nikaenda nikachukua ule mkate. Wakati nachukua ule mkate, Mungu nikasema mkate unafaa kwa chakula. Baadaye nikasikia sasa niambia geuza chini utazame, je ni mzuri kwa kula. Wakati nageuza chini kuangalia, nikaona ule mkate umeotea kitu fulani kinaitwaga muka kwa Kiingereza. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili muka. Ni kama umeanza, watu wanasema ni kama umeanza kuharibika, unakuwa kama na vidoa vyeusi. Mtangazaji nafikiri utakuwa unajua mkate unakuwa na kidoa cheusi.
Amen.
Nikatazama ule mkate kwa chini ukawa na kidoa cheusi. Mungu akaniambia ni kweli Tanzania ni nzuri na watu wake ni wazuri, lakini umeanza kuharibika. Na umeanza kuharibika kwa sababu gani? Kwa sababu watu wameichochea dhambi na wameisponsor dhambi, wameifadhili dhambi, wameinua dhambi kuliko takatifu, na Mungu anapenda taifa takatifu. Lakini natamani nikutie moyo nikwambie, maandiko yanasema kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya. Hapo natakiwa uzingatie kuziacha njia mbaya. Pamoja na kunyenyekea na kuomba, lakini lazima kuziacha njia mbaya.
Amina.
Anasema ndipo atasikia kutoka mbinguni juu, atasamehe maovu yao na ataponya nchi yao. Kwa hiyo natamani nikwambie kama Esau dhambi yake japo ilikaa muda mrefu, lakini Mungu atatusamehe na kutusafisha kabisa. Kwa tunapoomba lazima tujue tunaomba rehema za Mungu kama kiwango cha juu cha hekima, kiwango cha juu cha busara ya Mungu, kiwango cha juu cha hekima, kwa sababu hatuwezi kusamehewa hivi unavyoona kawaida, kwa sababu watu wametubu wanarudia tena, wanatubu wanarudia tena. Na mtu anaweza akajiuliza maneno haya yana maana gani? Mbona tunajua ni Mungu, Mungu wa rehema. Naomba nikukumbushe kuhusu habari za Sodoma na Gomora. Marahenda prakatosa. Naomba nikukumbushe kuhusu habari za Sodoma na Gomora. Mtu wa Mungu Ibrahimu akajitahidi kuiombea msamaha Sodoma na Gomora. Akamwambia Mungu, akiwekwa 50 utaangamiza? Mungu akamwambia sitaangamiza. Wakiwekwa 40 je? Sitaangamiza. Wakiwekwa 30 sitaangamiza. Wakiwekwa 20 sitaangamiza. Wakiwekwa 10 sitaangamiza. Wakashusha namba mpaka ikawa namba ndogo kweli. Na Abrahamu aliamini kwamba kwa sababu hiyo Mungu hataangamiza mji, lakini bado Mungu akaendelea na mpango wake ule ule wa kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Na nataka nikwambie hata kama kina Lutu walikuwepo watakatifu, lakini bado hata madhara yale ya ghadhabu ya Mungu yalimgusa mpaka Lutu. Kwa hiyo kama kuna watu wanaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninawasihi watu wa Mungu kuomba kwa mzigo, kuomba kwa machozi na kuomba kwa kulia sana, ya kwamba Mungu alikumbuke na alisamehe taifa letu na alihesabu kama watakatifu walioko duniani ambao anapendezwa naye. Haleluya.
Amina.
Kuna kiwango ikifika lazima kuomba rehema za Mungu kama kiwango kikubwa cha hekima ya Mungu. Lakini nikwambie rehema za Mungu ni huruma za Mungu. Sasa Mungu kuna wakati huwa anatumia rehema zake kama kiwango cha hekima yake. Somo langu halitachukua muda mrefu kwa sababu ni somo la kimafunuo na ni somo la kimaono ambalo Mungu alinizungumzisha. Nataka nikwambie ili unielewe vizuri sawa sawa. Kwa ajili ya muda sitafungua maandiko sana. Lakini nataka nikwambie ili unielewe vizuri sawa sawa. Hebu chukua, wacha nikutafakarishe kuhusu habari za Musa. Nikutafakarishe kuhusu habari za Musa. Musa mtu wa Mungu. Musa mtu wa Mungu akawa na wana wa Israeli wanatembea jangwani, wanaelekea Kanaani. Siku moja wakatenda yaliyo mabaya mbele za Bwana. Bwana akamwambia Musa, nimegairi na sasa nimeamua kuwapiga wana wa Israeli wote jangwani na kuwaua. Musa akaenda mbele za Mungu kuomba rehema za Mungu kama hekima ya Mungu. Kwa tunapoomba kwenye maisha yetu lazima pia tutafakari. Nataka utafakari mpenzi msikilizaji, mara ngapi umemrudisha Yesu msalabani? Mara ngapi umetenda dhambi? Mara ngapi umemkosa Mungu? Ni mwingine amechukua mume wa mwanaume mwingine, na mwingine amechukua mke wa mwanaume mwingine, wa mwanamke mwingine, wa mwanaume mwenzake. Mwingine wanaume kwa wanaume wameoana, wengine wanawake kwa wanawake wameoana. Na unaweza ukasema hiyo haiko kwangu, lakini nataka nikwambie ipo kwenye taifa hili, na ni mambo mabaya yanaendelea, na tunahitaji rehema kweli za Mungu ili Mungu atuhesabu kama watakatifu. Nataka nikwambie maandiko, Mungu hapendezwi hata na watakatifu walioko duniani. Maandiko yanasema hivi kitabu cha Zaburi, watakatifu walioko duniani Hao ndio wema na ndio Mungu anaopendezwa nao. Mungu awahesabu watakatifu waliotangulia, waliokufa. Mungu apendezwe na watakatifu walioko mbinguni, kwa sababu Mungu anapendezwa na watakatifu walioko hai duniani, kwa sababu walioko hai duniani wameweza kuyashinda matendo ya mwili na kutunza utakatifu. Maana yake kwamba wameweza kuwa na codifications za kuwa na uungu wa Mungu. Kitabu cha Ibrania sura 5 mstari wa 16, maandiko yanazungumza, yanasema kwenye kitabu cha Ibrania 5:16, haleluya, haleluya. Maandiko yanazungumza yanasema basi nasema enendeni kwa Roho, maana kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho, na roho pia inatamani kushindana na mwili. Hata hamwezi kufanya mnayopenda, lakini nasema kama mkienda kwa roho hamko chini ya sheria, kwa sababu matendo ya mwili ni dhahiri, na ni haya: ufisadi, uongo, wizi, wivu, faraka, masengenyo na mengi, usuda. Na nasema na mambo yote kama hayo, mtu atendaye mambo kama hayo, nawaambia hakika hata urithi ufalme wa Mungu. Haleluya, Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu.
Amina.
Sasa wacha nikurudishe kwenye ule mfano wa Musa. Musa mtu wa Mungu akamwambia Mungu, tazama, unaweza ukawaua jangwani, lakini basi Mungu kumbuka, ukiwaua jangwani watu watasema uliwatoa Misri ili waue jangwani. Watasema uliwatoa Misri Mungu ili waue jangwani. Kwa hiyo Mungu tafadhali, kumbuka rehema zako. Kumbuka rehema zako kama kiwango kikubwa cha hekima yako. Kumbuka rehema zako kama kiwango kikubwa cha hekima yako. Haleluya. Muulize Musa atakwambia. Na ni kwa sababu gani Musa alitubu vile? Ile toba ya Musa ilikuwa ni Mungu anaomba, Musa alikuwa anaomba msamaha kwa Mungu kama kiwango cha kikubwa cha hekima ya Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wameamua kuyafanya matendo ya mwili kama matendo kama maisha yao. Watu wameamua kugeuza maisha ya dunia na maisha ya dhambi kama maisha ya kawaida. Watu wameamua kugeuza maisha ya uovu kama maisha ya kawaida. Lakini Mungu huyu anatamani akusamehe siku ya leo, na anatamani akuoshe kwa damu yake siku ya leo. Sasa kipengele kingine nataka kumalizia, nataka nikwambie kuhusu habari za ni namna ni kazi gani, ni kiwango gani rehema za Mungu zinaweza kusaidia maisha ya mwanadamu. Kiwango gani rehema za Mungu zinaweza kusaidia maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie hivi, kati ya maombi ya muhimu sana, unajua kuna watu wapo bado anaomba Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe kazi. Si vibaya. Si vibaya. Lakini kati ya maombi rahisi yatakayokusogeza mbele za Mungu zaidi ni maombi ya rehema. Mwambie Mungu, ninachotaka ni wewe. Ninachohitaji ni wewe. Haja ya moyo wangu ni wewe. Moyo wangu unakutamani. Nafsi yangu inakuonea kiu. Kama ayala anavyotamani maji ya mto, ndivyo ambavyo moyo wangu unakutamani. Haya ni maombi mazuri ambayo yatakusogeza karibu na Mungu zaidi. Na maandiko yanazungumza hivi, yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo anapozungumza akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, haimaanishi kutafuta ufalme wa Mungu usiende kazini ushinde unaomba, ukeshe unaomba. Haimaanishi kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote, usifanye kazi yoyote ile, ukae unaimba tenzi za rohoni. Anaposema, naomba unisikilize sawa sawa, kwa sababu watu wanakuwa na misunderstanding. Wanakuwa na misunderstanding na wanawahukumu watu waliookoka. Wanasema sasa kama tukitafuta kwanza ufalme wa Mungu tutaacha maisha. Nisikilize. Anaposema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, namba moja, alafu anasema na haki yake yote. Haki yake yote. Haki ya Mungu, kutafuta haki ya Mungu maana kwamba kutafuta yale ambayo Mungu anatakiwa kuwapatia watu kwa kutimiza vigezo, kwa kutimiza wajibu wao. My God, my God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Kutafuta haki ya Mungu ni kutafuta kile ambacho mwanadamu anatakiwa akipate kwa Mungu kwa kutimiza wajibu wake. Kwa sababu hakuna haki ambayo mwanadamu ataipata kama hajatimiza wajibu. Na kati ya wajibu wa kwanza wa mwanadamu ambao Mungu anapendezwa nao, ambao Mungu anatazama kama mwanadamu ambaye anatafuta haki ya Mungu, mwanadamu, wajibu wa kwanza wa Mungu anapendezwa nao ni mwanadamu kutafuta utakatifu. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, koma, na huo utakatifu. Maana mtu anatafuta kwanza kuwa na amani na watu wote, alafu anatafuta huo utakatifu, huo utakatifu, huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana pasipo kuwa nao. Kama nazungumza labda na mtumishi wa Mungu ananisikiliza masaa haya, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, nguvu za Mungu hazipatikani Freemason.
Nguvu za Mungu hazipatikani kwenye uchawi. Nguvu za Mungu zinapatikana kwenye utakatifu. Mtumishi yote yule wa Mungu ambaye Mungu atamtumia kwa viwango vikubwa, maajabu, miujiza na matendo makuu, kuona shuhuda nyingi za kuchanganya na za kushangaza na zinazoweza kutafakarisha, kuona shuhuda nyingi ambazo hata mwanadamu akisikia anasema yes, this is a testimony, huo ni ushuhuda. Vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu waseme, viwete watembee, wenye ulemavu wainuke, walio vitandani wainuke, ukimwi upone, magonjwa yawaachilie watu, roho za talaka ziwaachilie watu, roho za umaskini ziwaachilie watu, roho za kurudi nyuma ziwaachilie watu, mateso ya kila aina duniani yawaachilie watu. Ili mwanadamu atoke kwenye mateso hayo, mtumishi wa Mungu lazima aamue na akubali kuishi maisha matakatifu. Mtumishi wa Mungu akiishi maisha matakatifu, Mungu anaweza akamtumia, kwa sababu hivi Mungu anakitumia chombo kitakatifu, chombo kitakatifu. Nataka nikwambie mwanadamu, Mungu anawabariki pia watu watakatifu. Kwa hiyo una struggle, unatamani kupata ndoa. Kabla hujatamani kwanza kupata ndoa, tamani kwanza kuwa mtakatifu, tamani kupata utakatifu. Unatamani kupata kazi, kabla hujapata kazi, tamani kwanza kupata utakatifu. Na siku ya leo nitakuongoza swala ya toba. Utampokea Yesu na Yesu ataingia ndani yako. Na hii ndiyo injili ya kweli, injili ya kuondoa mizigo ya dhambi. Ukishaondoa mizigo ya dhambi, maana yake hapo ndio umetafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ukishaondoa mizigo ya dhambi ndani yako, umetafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Na baada ya kuondoa mizigo ya dhambi ndani yako, ndio unaingia kwenye lem mpya kwenye ulimwengu wa roho ya kupata vyote. Ndio nasema ukimpata yeye umepata yote. Ukimpata yeye umepata yote. Kwa hiyo umuhimu wa kuhurumiwa na Mungu na kusamehewa na Mungu, umuhimu wa rehema za Mungu, umuhimu wa kusafishwa, umuhimu wa kutakaswa ni kuyapata yale ambayo mwanadamu anatamani kuyapata duniani, ambayo Mungu anataka mwanadamu huyo ayapate. Kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, ili mengine yote mzidishiwe, kazi mzidishiwe, vipawa mzidishiwe, karama mzidishiwe, vipaji mzidishiwe, fedha mzidishiwe, kuongezeka mzidishiwe, kubarikiwa mzidishiwe, kuinuliwa mzidishiwe, kutolewa chini kwenda juu mzidishiwe, kutoka kwenye mavumbi kuinuliwa juu mzidishiwe. Bwana anaangalia moyo wa mwanadamu aliyokubali kupondeka na kushuka. Kwa hiyo kwa habari ya taifa la Tanzania, nawaambia watu wa Mungu, mnapoomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ombeni rehema za Mungu kama hekima ya Mungu, kwa Mungu asamee na rehemu taifa lake, lakini pia Mungu aendelee kuitunza amani ambayo ametupatia. Kwa sababu Mungu anatutazama, na kuna wakati kama wanadamu wa kiasi na kumwasi Mungu, Mungu huwa anapata hasira, ghadhabu na hasira yake. Endelea kuombea watoto wa kiume wa taifa hili, na kwamba Mungu aendelee kuwatunza na kuwahifadhi. Roho za uasherati, ukahaba, mikataba yote ya giza, roho za ushoga ziwaachilie na ziondoke kwao. Endelea kuomba kwa ajili ya taifa lako. Unapoomba mwanamke, omba toba kwa ajili ya watoto wako. Nataka nikupe siri moja. Ayubu alikuwa akienda mbele za Mungu, anatoa sadaka, na anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema hivi, yamkini watoto wangu wamemkosa Mungu. Anatoa sadaka kwa watoto wake. Mzazi unakuta haombi kwa watoto wake. Unatamani tu Mungu awape ajira, lakini hawaombei. Unatamani tu Mungu awape kazi, lakini hawaombei. Hawaombei. Mwambie Mungu, wasamehe wanangu, watakase, wasafishe, waoshe kwa damu yako, watengeneze, wageuze, wafanye kuwa watu wapya. Nenda mbele za Bwana, usimwache Mungu. Natamani nikuongoze na natamani nikulee. Unayesikiliza redio hii kwenye vipindi hivi vya asubuhi, natamani nikulee katika njia itakayokusaidia kupata chochote unachotaka kwa Mungu. Unataka ndoa, unataka kazi, unataka biashara, unataka kuinuliwa. Jambo la kwanza tunaanza na utakatifu, alafu ndio tunapiga hatua na tunasonga mbele. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Ni mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Shilloh Prayer Center and Church. Kanisa letu lipo Maina jijini Mwanza, jirani kabisa na shule ya sekondari ya Alliance. Ukifika jirani na shule ya Alliance Girls, ukiuliza tu kanisa la Shiloh utaoneshwa na yeyote. Pale ndipo tulipo na tunamtumikia Mungu mahali pale, na ndipo tunaitukuza jina la Mungu mahali pale. Mawasiliano yetu ni 0699 6688 15, 0699 668815. Mahali ambapo miujiza ya Mungu inatendeka sio kwa kawaida, watu wanapona isivyo kwa kawaida, na neno la Mungu linafundishwa lisilogoshiwa. Maana Mungu anatamani kwanza watu wa Mungu wajue kweli neno lake, kwa sababu jambo la kwanza kwenye ukombozi wa mwanadamu, kabla hatujaanza kumwombea mtu, kinachotakiwa kiroho, kwanza inatakiwa mwanadamu akombolewe kwenye ufahamu. Maana kitabu cha Hosea kinasema wanangu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa. Kwa hiyo ufunguzi wa kwanza na deliverance ya kwanza kabisa, ukombozi wa kwanza ni ukombozi wa kiufahamu na kimaarifa. Alafu ndio unakuja ukombozi wa masuala mengine, utapata ndoa, utapata kazi, utapata biashara, utapata na kila kitu ambacho Mungu ameahidi ukipate. Mungu akubariki, akutunze na kuhifadhi. Karibu ndugu mtangazaji.
Naam, basi sawa, tuko pamoja, unaendelea kututegea sikio kwa uzuri kabisa. Huyo ni mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Emmanuel, na ni kwa uzuri kabisa kutoka Shilloh Prayer Center and Church jijini Mwanza, jirani kabisa na Alliance Girls, ndipo ambapo wanapatikana hapo, na mawasiliano yao bana ni 0699668815, 0699668815, si ndio? Basi tupokee simu kadhaa, tupokee simu kadhaa na utatupigia hapo hapo kwenye 0699668815, si ndio?
Ndio mtu. Amen. Ndio.
Unatupigia hapo alafu mambo yanakaa kwa uzuri kabisa. Instagram pia mtumishi yupo kama Evangelist Emmanuel, si ndio?
Yes. Ndio Evangelist Emmanuel
Hiyo ni kwa Facebook pamoja na Instagram, si ndio bana?
na Instagram. Ndio.
Ehe. Basi sawa. Halo?
Hello.
Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Alex, piga simu kutoka Dar es Salaam.
Unapiga simu kutoka
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Karibu sana Alex kutoka Dar es Salaam.
Nimewasikiliza sana, niko na kufuatia kwa kweli. Nafurahia mafundisho yako.
Amen. Mungu akubariki, akutunze na kuhifadhi Mr. Alex kutoka Dar es Salaam.
Amina sana. Kwa nilikuwa naomba angalau hata namba yako ya WhatsApp ndio naongea na wewe live huko tunaongea.
Amina. Mungu akubariki, utapata mawasiliano baadaye.
Nashukuru. Upewe maisha marefu.
Amen. Amen.
Hiyo ni simu ya Alex kutoka Dar es Salaam. Si ndio?
Ndio.
Nipigie hapo kwenye 0699668815, si ndio? Unanipigia hapo alafu mimi nitaipokea hapa vizuri kabisa. 0699668815. Huyu hapa. Okay. Ametoka huyo.
Amen. Lakini pia tunapatikana TikTok pia kwa jina hilo hilo, Evangelist Emmanuel.
La,
Tuko pia TikTok kwa sababu Mungu anatamani tuwe kila sehemu tuvune.
ndio.
Amen.
Sawa. Halo?
Halo,
Mtumishi wa Mungu unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Daudi Mapolo kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana
Amina.
Amen.
kwa sababu umetujenga baba yuko vizuri,
Amen.
lakini pia tunaomba pia namba ya WhatsApp
Amen.
ili kusudi tuwe tunapata na mafundisho na masomo mbalimbali.
Amina. Mungu akubariki, utapata masomo mengi sana. Tutawasiliana na wewe na
Mungu akubariki baba na kuiona.
amina. Mungu akutunze na kuhifadhi.
Asante.
Amina.
Sawa. Amezungumzia kuhusu mafundisho.
Ndio.
Nadhani ungetilia mkazo hapo kwamba Facebook, Instagram, TikTok pia ni Evangelist Emmanuel.
Yes. Evangelist Emmanuel. Lakini pia YouTube, YouTube ni Shilloh Prayer Center and Church.
YouTube ni Shilloh Prayer Center and Church. Hello?
Halo,
Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
naitwa Evans kutoka Dar es Salaam.
Unaitwa Evans kutoka Dar es Salaam.
Nilikuwa nataka nimshukuru mchungaji kwa huduma yake nzuri.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki.
Huyu alikuwa na shukrani zake.
Amina. Mungu ambariki.
Amina, abarikiwe sana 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 sana. Halo? Halo? Sawa, huyo mtumishi wa Mungu mwingine. Nikipata simu kadhaa hivi, nikipata ambaye atauliza hata swali itaka vizuri, si ndio?
Amina. Ndio.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Ndio, unaitwa naye na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Gemashidi kutoka Dar es Salaam.
Sawa, Dar es Salaam leo tuko vizuri sana. Karibu sana, karibu sana.
Amina. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu kwa mahubiri yake mazuri na mafundisho yake.
Amen.
Tunaomba tufuate basi WhatsApp ili aendelee kutufundisha zaidi.
Amina. Mungu awabariki. Nafikiri tutawapatia hadi kwenye magrupu ambayo tuna wafuasi wetu na kuna masomo mengi sana yanafundishwa kule.
Amen.
Amen.
Sawa basi, sawa. Hapa ndani bana, mimi niko na mtumishi wa Mungu Evangelist Apostle Emmanuel kutoka Shilloh Prayer Center and Church ambao wanapatikana Mahina, jijini Mwanza, jirani kabisa na Alliance Girls, ambao unaweza ukawa cheki kwenye 06 99 66 88 15, 06 99 66 88 15, si ndio? Unawapata vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda na TikTok pia kama
Emmanuel.
Evangelist Emmanuel, Unaweza kuwapata vizuri.
Ndio.
YouTube ulikuwa unasema
YouTube tunapatikana kama Shilloh Prayer Center and Church.
Shilloh Prayer Center and Church. Basi Unayenitegea sikio, ukienda pale ukisubscribe, ukiturn on notification, mambo yanakuwa vizuri, ndio?
Yes, okay. Amina. Ukifungua tu pale YouTube ukaandika Shilloh Prayer Center and Church utaona tu logo yetu nzuri. Utaona logo moja ina nembo ya dunia, ina ufalme, ina taji la kifalme, msalaba pamoja na njiwa kwa maana ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yes, hicho ndio kitakuwa kiashiria chako cha kujua kwamba hapo ndio umeingia nyumbani.
Sawa. Nyingine ya mwisho kwa leo ni hii hapa. Halo.
Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi, mtumishi wa Mungu?
Naitwa kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma. Karibu sana.
Wewe mtumishi anapatikana wapi huyo mtumishi?
Bana anapatikana kwanza online, si ndio? Mawasiliano yake ndiyo haya ambayo umeyatumia. Lakini pia anapatikana jijini Mwanza, lakini wepesi upo, unaweza ukahifadhi namba baadaye mkawasiliana, mkapeana miongozo na mambo yakakaa vizuri, si ndio bana?
Hiyo namba ya kwake moja kwa moja au ya hapo nani?
Hii ya kwake moja kwa moja. Ambayo tunatumia ya kwake moja kwa moja.
Naam. Mwenyezi Mungu amlinde.
Amina.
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 Naam, basi sawa, muda umetutupa mkono sana mtumishi wa Mungu. Nadhani kwa kumalizia.
Ndio. Amina. Basi kwa kumalizia, nataka niseme maneno machache kwa ajili ya ukombozi wa watu. Nimekwambia ili kukombolewa kwenye maisha, jambo ambalo mwanadamu anahitaji rehema za Mungu. Mungu amrehemu mwanadamu, amsamee na amtakase. Anasema kwa sababu kitabu cha Zaburi 103 anasema akusamehe makosa yako na akupone magonjwa yote. Maandiko mengine anasema akuokoe uhai wako na kaburi. Lakini pia anasema akusamee na akuhesabu kama mtakatifu aliyeko duniani ambaye anapendezwa naye. Naamini ukipendezwa na Mungu kila kitu chako kitaenda, kwa sababu hatujamsoma mtu yote kwenye Biblia ambaye Mungu alipendezwa na yeye ambaye akabaki kama alivyokuwa maskini na mashida tasa na matatizo. Unamuona Ayubu, Mungu anamuuliza anamwambia umenionea mtumishi wangu Ayubu, kwa sababu hakuna mkamilifu duniani kama Ayubu. Na amebarikiwa Ayubu kwa sababu ya ukamilifu. Kwa nataka nikuambie kuhusu ukamilifu na utakatifu. Anza leo kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni mazoezi. Unaamua kuacha yale mabaya ambayo uko unayafanya na unaamua kuanza kuishi maisha matakatifu. Nataka nikuombee toba na nataka tuombe kwa pamoja.
Amina. Amina.
Baba yangu na Mungu wangu, Baba, katika jina la Yesu. Msikilizaji aliyenisikiliza popote pale alipo Tanzania hii, wengine wako Mbeya, wengine Morogoro, wengine Dar es Salaam, wengine Mwanza, wengine Dodoma, wengine Arusha, wengine maeneo mbalimbali. Bwana Yesu, Shinyanga wanasikia. Masaa na malango ya masaa haya Bwana Yesu, ninaachilia sasa na ninaomba msamaha na rehema zako kama kiwango kikubwa cha hekima yako, ukawarehemu, ukawatakase na kuwaosha kwa damu yako. Sante kwa sababu utaenda kuwasafisha, sante kwa sababu utaenda kuwaosha. Sante kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu Mungu kuanzia sasa taifa ambalo unakwenda kupendezwa nalo. Na naomba amani kwa ajili ya taifa hili, naomba neema yako Bwana ifunike wote katika jina la Yesu Kristo. Wanapomaliza kusikiliza mahubiri haya, yaendelee kukaa ndani yao na kufanya kazi kwenye mioyo yao, maana ndio agizo ambalo Bwana Yesu umetupa.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina.
Basi sawa, tutakutana wakati mwingine. Mtumishi wa Mungu huyo mtafute kwenye 06 99 66 88 15.
Amen.